Itikadi uliyokuwa nayo kwenye moyo wako inaweza kukufanya wewe kuwa ni mu'min au kukufanya wewe kuwa ni kafir. Sababu imani ni itikadi pia. Imani ni kauli. Kauli yako inaweza ikakufanya uwe ni mtu wa imani fulani. Kauli yako. Ukiitakidi kwamba Allah iko ndani ya viumbe wake. Alafu mimi ni muslim nasali naelekea qibla. Allah ameingia ndani ya huyu, Allah yuko ndani ya huyu, Allah yuko ndani ya yule. Allahu halla fi, kaingia ndani ya huyu. Ittihadiyya, aqida al-ittihadiyya, al-ittihad au al-hulul. Aqida ya al-hulul yakina Ibn Arabi, yakina Ibn Sab'in, yakina Ibn al-Farid na wengineo, yakina Ibn Arabi, Ibn Sab'in na Ibn al-Farid. Wama al-kalbu wal-khinziru illa ilahuna, hakuwa mbwa na nguruwe isipokuwa ni waungu wetu hawa. Ukimwona mbwa ni Mungu wetu, nguruwe ni Mungu wetu. Wama Allahu, wala hakuwa Allah illa rahibun fi kanisatin, isipokuwa ni yule padre aliyepo kanisani. Nini? Allah yuko ndani yake. Amesema, ndio? Kwa kusema kwake maneno haya bado ni muslim. Kwa sababu imani pia ni maneno. Kwa maneno yako yanaangaliwa yanaendana na imani au la. Yakiwa naam, anta mu'min. Yakiwa la, basi wewe umetoka kwenye imani kwa maneno unayozungumza. Subhani subhani ma a'zama sha'ni. Anavaa joho, anasema ma fil jubbati illa Allah, hakuna ndani ya joho hili isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kana kwamba walikuwa wakivuta bangi wale kina Ibn Arabi na kina Ibn Farid na kina Ibn Sab'in. Amekaa mmoja wao anasikia mtiririko wa maji ya mto akipita, subhanallah, sema subhanallah, Allah huyo anapita, ametakasika Allah. Itikadi ya kufru. Kwa hiyo kwetu imani ni kauli, kwetu imani ni matendo, kwetu imani ni aqida.